Mwitikio bila vitendo mimi siutaki. Mmekubali tufanye kazi kwa vitendo. Kwa hiyo hela zije na kazi ifanyike. Kwa hiyo tuinuke hapa tusambae. Tarehe ngapi tukutana? Tarehe 8. Wapi? Kwa Sekunda. Si ndio? Imeisha hiyo.
Jamani, kwanza karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Bwana Matembele, hapa ndo Dakawa. Jisikie amani. Hawa ndo wasanii wetu. Crew zima ndo sisi hapa. Na mwenyekiti huyo, mwenyekiti karibu.
Asante. Mimi nafikiri umeita Matembele. Mimi nilikuwa nataka nimpe nafasi ya kujitambulisha ili tujue, maana nyinyi ni wageni, sisi ni wenyeji. Nafikiri kabla ya mambo yote lazima tutambuane kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, alafu mwisho wa siku ndio tuingie kwenye jambo letu. Nafikiri tungefanya hivi. Kwa majina naitwa Emmanuel Justin Chapatwa. Mimi ni mwenyekiti wa hii crew, kundi hili ambalo mmelikuta hapa. Lakini pia ni mwalimu wa michezo ya ngumi, lakini ni msanii. Kwa hiyo nagusagusa. Matembele ujipange, ukizingua. Karibu sana bwana Matembele. Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Meshaki Bahati aka Mkuchu. Kwa hiyo ukiweka 24 sio mbaya, yani Mkuchu 24. Pia na mimi nitajifunza hii.
Au sio?
Sio ni hivi, sio ni hivi.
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 Makofi kwetu basi.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Kama mnavyoona ukumbi huu unaitwa Sikundavuzo. Lakini hapa kuna masharti. Kwa kila sehemu unapoenda kunakuwa na taratibu zake. Hapa kwangu kuna masharti ya kuishi hapa. Mnanielewa vijana wangu?
Ndio.
Sasa nataka niwaambie masharti ya kuishi hapa. Hapa mtaishi kadri mnavyoweza, mwezi mmoja, miezi miwili, kadri mtakavyoweza wenyewe. Lakini mzingatie masharti yangu. Sharti la kwanza, sababu ni vijana nyinyi mmekuja mchanganyiko, kuna watu wa kike na watu wa kiume. Hapa kwangu hapatokei ngono. Swala mahusiano mapenzi baina ya mtoto wa kike na wa kiume hapa kwangu haparuhusiwi. Tunaelewana?
Ndio.
Sharti la pili, kuvuta sigara. Hapa kwangu haparuhusiwi kuvuta sigara. Mmenielewa?
Ndio.
Umeona wageni wote waliokuwa hapa, wote wapo chini yangu. Sawa. Mimi nakuona tu unaingia unatoka, unaingia unatoka. Sawa. Kwanza ujala, yani naona mtikasi hapa kambi yani haieleweki kabisa. Kambi njaa tupu. Mpaka mimi nitoe hela unga ndo mpike. Nitoe hela ya nani ndo mle. Kama hivi ona mazingira yako haya, usimuone. Wewe nikubalie mimi. Mimi nikiwa na wewe mambo yote yanaenda sawa. Sawa.
Unanipanga, si ndio?
Mimi nakupanga kitu kina uhalisia yake kabisa. Mimi sio hivyo, mimi sio maneno, mimi napiga kwa vitendo. Umeona? Yaani huu mtaa wote mimi wangu wananijua.
Sasa wewe ndio topu kivipi? Kwa sababu mimi siku ya kwanza nafika hapa nimeambiwa Chipo ndo kila kitu, Chipo ndo kiongozi wangu. Aya, wewe umekuwa kiongozi toka lini? Au kiongozi wa nini wewe?
Chipo kiongozi ama mwenyekiti? Unajua kuna mwenyekiti na kiongozi, mimi ndo king. Hivi unajua maana king, mfalme siku zote hajionyeshi. Ndio maana mwenyewe na mimi nipo hapa mtaa hii. Wewe hebu angalia mitikasi yangu. Hata mitikasi yangu unaoipiga mimi siangalii. Nikitoa fungu natembea. Sijichanganyi na watu. Kwa hiyo nikasema baridi, ngoja nikimchukua mtoto kama yule tukiwa tunapiga wote mitikasi yetu, wote tunakuwa pamoja. Mimi sipendi ninenepe peke yangu. Mwenyewe si umeniona? Mimi sinenepi peke yangu. Naona na wewe kidogo upate nyama nyama. Mnielewa? Kidogo chetu. Afu mimi sipendi nikikuona hivi umekaa kaa namna gani vipi? A a. Mimi nataka niwe na wewe na kupendezesha na kulisha na kuvisha, unalala mahali pa safi pazuri. Nywele ujistiri, nini sijui mambo mengine yote niachie mimi. Mimi nakupenda. Umenielewa hiko?
Sikia ngombe kitu. Wanaume waga waongei sana. Vitendo ndio vinakuwa vingi. Haya. Fanya kitu nione kwamba wewe kweli wewe kila kitu nakijua, wewe ndio rais, wewe ndio kila kitu.
Uoga wako. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi nyumba yote yangu. Mimi naongea kizembezembe. Mimi siongea kizembezembe.
Nikuone. Huyu mwenyewe mimi sinywi, alafu nikuone usiayuke.
Ah. Hamna kitu cha kuyayuka nini, afu mzee huyu mnafiki. Wewe hujamuona pale kata anatangaza. Huyu mnafiki. Unakunywa pombe una mimi mara sita kilikuwa kimejaa hichi nimenywa hapo kuna nani kilikuwa kimejaa hichi nimekunywa na hamna zesheni.
Unywa.
Haya nipo mimi nakuangalia.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa najua kwamba ukinywa tu.
Mavi, mavi.
Ukinywa.
Hamna kitu uoga wako tu.
Ngoja na mimi.
Chamba ko usiogope. Sasa hivi miezi minne tupo kambi.
Mimi nikajua ukinywa unayayuka.
Mavi. Ah.
Unajua nini?
Yeah.
Mimi nishazoeaga mwenyewe nikimaliza kazi zangu namna gani vipi nakaa natulia na kunywa kidogo kamnyweso nalala. Sasa hivi unajua napata shida kulala. Yaani kama hivi sijanywa sijafanya, yaani usingizi hauji kabisa. Kumbe si uongo, ngoja nipige ya mwisho.
Angalia sasa fulani.
Jamani ndugu zangu, aliyepo mbele yetu ndo mkurugenzi wetu sisi wa hii timu ya Prince Media. Mkituona sisi tunafanya kazi, basi ujue tuko chini ya mtu ambaye tulikuwa tunamtaja kila siku. Natumaini leo kaweza kufika baada ya kumpigia simu ya changamoto za kikazi, watu kupotea na changamoto mlizokuwa mnaziona. Sasa yeye mwenyewe kafika. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, karibu kiongozi uzungumze, na hii ndio timu ambayo uliotutuma kuja kufanya nayo kazi. Karibu kama una ya kuzungumza.
Asante,
Poleni na kazi.
tunashukuru.
Sio jambo jema kupata hizi taarifa ambazo nimezipata. Kiukweli zimenihuzunisha sana. Nahitaji nipumzike. Nitakapoamka haya mengine yote tutayaweka sawa. Tutajua hao waliopotea tunawapataje, tunatoa taarifa wapi, na kazi zingine ziendelee. Tunachohitaji ni kila siku tuupload kazi. Kila siku kazi iuploadiwe. Kama kameramani kazingua, mimi mwenyewe nitasimama, mimi mwenyewe ni kameramani, mimi mwenyewe ni director, mimi mwenyewe naweza kuedit na nasimama ndani. Lakini pia hapa kuna vijana. Tunaweza tukachagua kijana yoyote nikamfundisha kushuti na kashuti. Hizi ni zeshen. Afu huyu alicheza mjomba huyu. Huyu ndio Chipo, huyu atacheza askari kwenye Chozi la Mapenzi. Kasti yake inaenda hii. Hii inaenda. Na hii movie nataka nicheze mwenye main character ili niwaoneshe jeuri. Kwamba mimi mwenyewe naweza, kwamba nimewatuma mje mfanye kazi, sijawatuma mje mcheze. Sasa Chozi la Mapenzi nasimama mwenyewe main character, anacheza Zai hapa atacheza kama Lei. Safi. Tutajua tu, tutapambana. Wao si wanajifanya watoto wa mjini. Ninawatuma kuja kufanya kazi, wanakuja kufanya upumbavu. Kazi gani? The shortcut hata ieleweki. Eleweki mbele, eleweki nyuma, ipoje? Ya kwanza inakuwa ya mwisho, ya mwisho inaenda kuwa ya kwanza.
Afu mwisho siku mtu aonekane mbaya au mkurugenzi wetu katili, mkorofi, mkoloni, mkoloni anauleta wao wenyewe. Mtu sio bandidu, mtu sio mkorofi. Mwisho siku anaonekana bosi una kisukari, kumbe kisukari wanakileta wao. Wiki mbili wanaposti episode mbili, episode mbili, kila episode ina sini 6. Inamaanisha kwa siku anashoot sini moja. Haya, afadhali hata kwangu mimi, shujaa ni Mungu. Hata vichekesho. Kwa mwezi mzima ameshoot sini 3. Hapo eti watu wanafanya kazi sini 3 jamani. Msondo, director Msondo, ndio Msondo director wao. Sini 3 wawili pale. Nisongeza kwa sana nina gugu.
Kila nguo ambayo natakiwa kushutia uje nayo. Ila tiba mtu kuja na kijola kimoja. Mtu anakuja na pesa moja kwa unaenda disco. Tuache utani. Huyu mkurugenzi anampiga mtu ngumi. Jamani wi? Wa. Tunaelewana? Tunapoamua tufanye kazi, wasanii tufanye kazi. Tuache utani. Yaani utani tuache, huyu anampiga mtu ngumi. Baadaye wewe mkuchu si kaleta watu gani? Hadi kupigana hapana. Huyu kaacha familia yake, kaacha watoto, kaacha mke, kaacha ndugu zake, kaja Dakawa tushuti movie.
Wewe Balo.
Chipo.
Nini?
Mimi nataka nikajisaidie kwanza.
Sasa wewe nani wewe Balo.
Balo.
Ninyi hapa.
Sasa Balo huku utaenda huku unaenda haja kubwa. Sasa huku Balo tuko polini huku.
Balo, hebu ona kilichotokea mpaka sasa hivi hatujui tuko wapi. Hebu jikaze mtoto wa kiume, jikaze.
Usiende mbali, usiende mbali.
Au mnisindikize.
Nani akusindikize?
Wewe, mimi siendi.
Usiende mbali, nenda hapo.
Huku huku.
Amata, nenda huku huku.
Hapo.
Nenda hapo. Nenda hapo. Wewe.
Ngoja nende huku.
Pale. Huko tutaona.
Wewe. Wewe nani? Wewe nani? Na unafanya nini huku polini?
Siogopi dudu wala mende. Sasa hivi mbona unajamba jamba tu hapa?
Unajua mimi na njaa zangu.
Kwa hiyo kama una njaa
Na nishawaka msituni, sijui na kunya wapi, sijui itikeli zangu zipoje, afu
afu niko mimi usinitishe, usininyoshie kidole, sikuogopi na unifanyi kitu. Umenielewa? Yaani kwanza wewe ujasiri unautoa wapi kunipitisha pitisha kwenye mimiba? Wai yani unanipitisha kwenye mimiba wewe ni nani?
no kutembea na watoto wa kike msituni. Jini mwenyewe anafuata wanawake. Ndio maana kutembea na wanawake msituni yao mkosi. Mimi na njaa naleta majegeka. Jini mwenyewe anafuata harufu. Kafa wa kwanza mwanamke, wa pili demu, wa tatu afanya. Mimi namlinda analeta masiara. Hawa na vyarufu, hawa na vyarufu kwenye vichupi vyao. Jini gani ana wanawake? Afu nimewahi kumuua changu, ningetokea ningemfakizia. Kafa basi. Acha msingi mwambie watu. Mtu ataenda kwenda sipajua. Ha, dada.
Wewe mwanamke,